Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza, maana yeye ni mwaminifu. Maana kuiona siku ya leo na kufikia saa hii ambayo nimeifikia, au kuiona siku ya leo msikilizaji wangu na kufikia saa hii ambayo umeifikia, ni kwa neema tu na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Tumepewa taarifa kutoka maeneo tofauti, sehemu tofauti, ambapo kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, kuna wengi walitamani kufikia saa hii ambayo tumeifikia, lakini tayari hakuwezekana. Wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Tusiposahau tena katika nchi zio katika vita ambazo zimevamiwa, au ambao kwa wale wote tunaosikia walio katika hali ya kivita, na sasa hivi ambapo inasemekwa sana, ambapo na nchi taifa ya Ukraini ambayo inaendelea kupigiwa kwa mabombe na watu wanaendelea kuangamia katika manyumba. Tuendelee kusema asante, tumtukuze Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hatuna msaada mwingine, lakini msaada wetu unatoka kwa Baba aliyoziumba mbingu na dunia. Mtoto wa Mungu, ungana nami kwenda kumwambia ni kweli wewe ni mtakatifu, unaishi, wewe ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Baba mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Tumeamuru kutukuza na kulisifu jina lako, maana wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine. Tumeelewa na kutambua kwamba sio kwamba tulikuwa wema, sio kwamba tulikuwa watakatifu, sio kwamba tulikuwa tunaonekana ili tuweze kuiona siku ya leo na kufikia saa hii. Sio ujanja tungetumia, wala sio fedha, sio akili, sio cheo, ila ni kwa neema na fadhili zako e Mungu. Na wale wengine ambao wamepoteza maisha yao, wamebadilisha majina kuitwa marehemu, walitamani kuiona siku ya leo, walitamani kuungana nasi ili tukurudishe shukurani. Na walio katika mataifa ya kivita ambao wanalala lakini hakuna kuamuka, ambao wanaendelea kuangamizwa, na wenye walitamani kuungana nasi kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii wakiwa hai, lakini hakuwezekana. Mungu, yote natendeka kwa mapenzi yako, na ndio maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Sisi ambao tumeamuka basi tumeifikia saa hii, tumeamuru kulitukuza jina lako Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, na ikiwa ni siku ya pili yetu ya mfungo, tunaliinua jina lako, maana tumeamuru ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 3, Bwana tunasema asante, maana umetulinda, umetuongoza kwanza tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe 1 mwezi wa 3 2022. Ni kwa neema na fadhili zako tumeamuru kulitukuza jina lako. Na ndio maana kabla ya kuendelea Bwana, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba kuoshwa na kutakaswa. Ninauleta moyo wangu binafsi kwanza, naomba peleleza moyo wangu, unajua kukaa kwangu, kulala kwangu, kusimama kwangu, kuamka kwangu, unayajua mawazo yangu, kutazama kwangu, unajua udumu ulioweka ndani yangu. Bwana, peleleza mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama mtoto wako, kama mtumishi wako, basi ukaweze kuniosha na kunitakasa kwa damu yako ya thamani. Nioshe, nisafishe mahala ambapo napokuta nimeukosea Bwana Yesu. Moyo wangu uko tayari, nasema nifue, nifinyange, niumbie moyo mpya, nifanye kiumbe kipya, niumbie moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nikuje mbele zako bila kuwa na lawama, ili ule mwovu asipate nafasi ya kunishitaki, ila niweze kumshitaki kwa ajili ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Enda kunitakasa na kunisafisha. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninakuja mbele zako. Kuna neno moja ninazidi kuomba wakati niwabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutenda haki na njia yako. Ndiyo, e Mungu, ninamleta msikilizaji wangu ambaye ameanguka kifudifudi, amesogelea kiti cha rehema, Amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kuweka wazi dhambi zake, ameelewa, amelia, ametoa machozi aliyokuwa anafanya maona aliende, na ndio ameamuru kujiweka wazi, maana ameelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Ameona dhambi yake ikiandamana naye, ikikuwa pamoja naye, anapofikiria naiona, anapolala naiona, anapotembea naiona, na ndio maana ameamuru na kuleta mzigo. Maana Yesu alisema, nileteni nitwike mizigo yenu, nitwike mizigo yenu. Na amekubali kuleta mzigo wake, amekubali kuleta mzigo wake ili umuweke huru, umuweke safi, umusafishe moyo wako, uweke huru, ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako, e Mungu. Asante Mungu. Na ndio maana muda na saa hii nakuja mbele zako na kusema, Bwana, niko mbele zako sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na sio kwa ajili ya mazoezi au nionekane. Bwana, ni kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili uonekane katika neno lako Bwana, uweze kuongezeka nami nipungue, uweze kuinuliwa nami nishuke, maana we peke yako ni mtakatifu. Na ndio maana ninaomba, achilia maarifa ndani yangu, achilia hekima ndani yangu, tanda neema juu yangu. Roho Mtakatifu akuwe mratibu, akaratibu kipindi hiki, akaratibu msikilizaji wangu, na wingu wako kanifunike Bwana. Achilia malaika wazunguruke Bwana, ukazidi kuwa kiongozi. Nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Neno lako ulilosema niliseme, niliseme, lile ambao kusudia niliseme nisiliseme, Bwana isitoe katika kinywa changu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninakusifungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo, ili tuweze kuungana na ukushukuru, ili aweze kuweka wazi na ukutukuza kwa yale yote uliyomtendea na kusimulia makuu yako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii, Ibilisi akasikie na utawala wake wote, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga mamlaka yako yote. Rimakasaka rita kasa koromokosaka rita pakasa koromokota rimakasaka. Ninafunga na kuteketeza, hauna nafasi ya kuzuru kipindi hiki au kumzuru msikilizaji wangu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka taifa tofauti. Basi ikiwa ni siku ya pili ya mfungo wetu, na ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2022, Mungu akitupa kibali hiki ili tuendelee kumtukuza na tuendelee kumkabidhi tena siku na kumkabidhi mwezi huyu wa tatu. Neno ambayo inatuongoza tunaendelea kusimamia ni neno lile inayotoka katika Zaburi ya 9 mstari yule wa kwanza inaosema kwamba nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako ya ajabu. Lazima tusimulie matendo makuu ya ajabu Mungu anayoyatenda. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyoanzia, basi ndiye aliendelea kusema na kwenda kusimamia Zaburi ya 108 ambayo anasema kwamba nitakuimbia zaburi katika mataifa, nitakushukuru kati ya watu, nitasimulia makuu ulionitendea. Ndio akasema kwamba ni wakati gani au ni lini tunaosimulia yale Mungu anayotutendea. Lakini mtoto wa Mungu, na katika siku ya leo ni siku ya shukurani pia, na tunapoenda kumwomba Mungu kibali kwa ajili ya mwezi wa tatu, maana ni wengi waliotamani kuiona siku ya leo, ni wengi walitamani kumaliza mwezi, ni wengi walitamani kufika hata saa hii, lakini muda na saa hii haikuwezekana. Walishabadilisha maisha yao na kuitwa marehemu, wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Hakuna jambo lolote tumetoa, ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana yake Mungu inawezekana anakuazia mema. Kuna kazi, kuna huduma bado hujaikamilisha, na ndio maana Mungu anaenda kuweka mkono juu yako. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo, tukijua kwamba na tena tunaendelea kuombea Ukraina, tunaombea Rusland, tunaombea viongozi ili Mungu aendelee kusimama mwenyewe. Yeye ndiye anayotuliza mawimbi, ni Mungu peke yake, siyo kusema maneno kwenda kusema Wengi wanapenda kusema ulimwengu umevamiwa, lakini tujue kwamba haya yote yameandikwa, lazima nchi itapigana na nchi, mkoa kwa mkoa lazima timilike. Cha muhimu ni kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Basi twende kumuomba Mungu, twende kumulilia ili ye Mungu wa amani anaoitwa Shalome aendelee kutembelea viongozi na aweze kutembelea viongozi wa Rusia, aweze kubadilisha mioyo, aweze kuleta amani na aendelee kuwafariji na walio katika nchi ya Ukraini, na aendelee kuwatetea na kuwasimamia. Basi mtoto wa Mungu na ukaribisha katika neno la leo, tena inaendelea ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni katika neno la Mungu inayotoa katika Zaburi ya 75. Nitasoma mstari wa kwanza, ninasoma mstari wa kwanza tu. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru e Mungu, tunakushukuru, tunatangaza ukuu wa jina lako na kusimulia juu ya matendo yako makuu. Amen. Ninasoma tena. Tunakushukuru e Mungu, tunakushukuru, tunatangaza ukuu wa jina lako na kusimulia juu ya matendo yako makuu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kutusaidia. Neno la Mungu liko tayari kutusaidia tena siku ya leo. Maana tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mungu kushuka na kuonekana katika shukurani. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu anyamanze kimya. Maana yake nilisema tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati gani tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu? Nilisema kila wanyakati. Inawezekana unapita katika wakati mgumu, lakini ujue hautabakia katika hali hiyo. Katika hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anaonekana. Tuache kunungunika, lakini tuinue, tumsifu Mungu na kumuinuliwa shukurani, na Mungu atanyamaza kimya. Ni kweli inawezekana katika mwezi wa kwanza, mwezi huyu wa pili, au kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa pili, umekuwa na changamoto kali, umepitia katika magumu, lakini ujue kwamba hata ufike kupitia katika changamoto hizo ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengi walitamani wapitie katika changamoto hizo, lakini waishi, lakini tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana yake we kama ungali unaishi, haijaishi unapita katika changamoto, lakini jua Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu nakulalika ili uende kutafakari, tuangalie uwema na makuu ya Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alisema kwamba mara ngapi unasimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengi walimaliza muda wakisubiria watoto, lakini Mungu akawafungulia, Mungu akakujibu, Mungu akakusaidia. Mara ngapi unasimulia wengine, unawafariji wengine, unawapa moyo wengine ambao wako katika hali, wanapita katika hali ambayo umeipitia. Waelezee kama kuna Mungu, wakuwe na uvumilivu, wakuwe na subira, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu na tena natendea kwa wakati. Wakati ukifika, saa ikifika, Mungu anajibu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, ndio maana nataka nikupe moyo kwamba usikufe moyo kwa hali kila hali ambayo unayoipitia, lakini kubali kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unakubali kusema tunakushukuru e Mungu, tunakushukuru, tunatangaza ukuu wa jina lako na kusimulia juu ya matendo yako makuu. Matendo ya Mwenyezi Mungu ni makuu. Simulia kama mtumishi wa Mungu aliendelea kusema, tuende kusimulia makuu ya Mwenyezi Mungu. Waambie wengine, ambia jirani yako, ambie wafanyakazi wenzako, mwambie inawezekana magonjwa uliyoyapitia. Simulia kama wewe zamani ulikuwa unategemea waganga wa kienyeji, Ulikuwa mtegemea mganga wa kienyeji, ulikuwa unategemea mizizi, lakini uliona kwamba kuna faida ulipoanza kumtegemea Kristo. Ulipompokea Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yamebadilika, milango imefunguka na kuta zilizokuwa zimezuia zimeanguka. Mungu amekupasulia njia isipokuwa na njia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unategemea nani? Unasimulia makuu Mungu anayokutendea, unamsimulia mahali ambapo amekutoa. Simulia, simulia, usiogope, onesha ushuhuda, mshuhudie, mwambie, ambia wengine, usiogope. Inawezekana ulikuwa kahaba, ulikuwa kahaba, lakini leo ulimpokea Kristo, maana uko kiumbe kipya. Simulia wengine unaowaona wangali katika hali ile, katika hali ile, walio katika hali ya usharati, waambie kama mwili huyu, mwili tunaovaa sio miili yetu, hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Waraka wa Yohani sura ya 6 mstari wa 18 unasema tukimbie, tukimbie, tukimbie uzinzi, ukasimulie, ukatangaze. Ndiyo maana nami nimeamuru kuacha. Mimi ninakumbuka kila mara ninasema, ikiwa wagonjwa nafikiri kwamba niliwahi kuumwa ningali mdogo, ningali katika masomo ya msingi. Nafikiri kwamba nimeumwa, ninakumbuka nimeumwa kama mwaka miwili, ningali masomo nikaacha Mungu, lakini nimeona mkono wake. Nimeenda hospitalini, madaktari na madaktari, madawa na madawa ya hospitali ameshindikana, kila kitu kashindikana. Lakini Yesu, kuna Yesu ambayo aliyosema, mwanangu ninakuhitaji, hata ungali mtu ninakuhitaji, hata usiogope, we utakuwa mtoto wangu, utakuwa sauti yangu. Na baadaye akaniweka salama bila kutumia dawa yote, madawa yote yaliyokuwa yameshindwa. Nikaamuru kusema sirudie kuchukua hata dawa, nikavikataa, lakini Mungu akaniweka salama. Simulia yale Mungu ambaye amekutendea, simulia mahali ambapo amekuokoa katika ajali, ulipokuwa katika ulikaribia kifo, mauti, lakini Mungu akakuokoa. Kwa nini tusisimulie makuu ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini sisi watangazie wengine katika ushuhuda? Maana tukisoma na katika kitabu cha Ufunuo ndio tunasikia anasema kwamba maana yule walioweza kufaulu, walioweza kushinda, walishinda kwa sababu ya damu ya mwana wa kondoo pamoja na ushuhuda walioshuhudia uwezo na mamlaka ya Kristo. Simulia mamlaka yalimo ndani ya jina la Yesu. Sijui kama unasimulia, kama unaelewa nguvu ilimo ndani ya jina la Yesu. Unasimulia namna gani nyakati ambazo hata nyakati ni ngumu, hata na nyakati unazozipitia ni shida, hata umeambiwa na madaktari hautaweza, hautafanikiwa, magonjwa yaweza kapona, magonjwa yakaweza yapata jibu. Kuna Mungu aliyokuumba, kuna mfinyanzi ambaye alikufinyanga, ambaye ameweka kila kiungo ndani yako. Ana uwezo wa kukufinyanga upya, ana uwezo wa kukuumba upya, ana uwezo wa kukutengeneza upya, ana uwezo wa kuiteketeza kisukari hicho ndani yako, ana uwezo wa kurekebisha, kuteketeza presha, ana uwezo wa kukausha, wa kuondoa kansa, ya kuondoa kutengeneza damu upya ambao umesumbuliwa na ukimwi. Tumsifu Yesu Kristo. Unamtukuza Mwenyezi Mungu. Simulia wewe ambaye Mungu amekutendea makubwa. Mara ngapi unasimulia matendo makuu Mungu aliyokutendea? Hilo ndio tumesimamia siku ya leo. Maana ndio maana tunamshukuru makuu na maajabu aliyotutendea. Pumuzi zake tunapumua ni pumuzi ya Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Nafikiri kwamba wengi walijaribu kutengeneza binadamu. China ilijaribu, Amerika imejaribu, walikatengeneza, lakini wamekuta wametengeneza marobo. Marobo, maana marobo sio binadamu. Ni nani maana yake wameshindwa na pumuzi? Mungu ndiye anayeweka pumuzi ndani ya binadamu. Mungu ndio muumbaji tu. Lazima tusimulie ukuu wake, lazima tusimulie matendo yake. Matendo yake ni ya ajabu, matendo yake apimwe. Haleluya! Uwezo wake na ukuu wake. Tumusifu Yesu Kristo.
Na ndio maana nitakushukuru e Mungu, nitakushukuru tena. Tutatangaza ukuu wa jina lako na kusimulia juu ya matendo yako, matendo yenye nguvu, matendo yenye mamlaka. Tazama, ni kizazi gani kilichomtegemea Bwana kikaibishwa naye? Yesu alipopita alitenda mema, alikubali kapigiliwa, alikubali kujitoa, alikubali kunifia. Alisema, mwanangu, leta mzigo wako, leta mzigo wako nikuweke huru. Inawezekana leo unanisikia katika hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana hii tarehe 1, kubali kumkabidhi maisha Kristo, kubali kubadilika. Ungali na muda, ungali unapumua, wakati wako kabla hujamalizika, muda wako kabla hujamalizika, kabla mauti jakuja. Kubali wewe baba, kubali wewe kijana, kubali wewe binti, kubadilika. Badilisha maisha yako, kubali kumpokea Kristo akuwe Bwana na Mwokozi. Inawezekana ukikuwa ngari unaishi katika hali ya usharati, hali ya uzinzi, unanisikia, hali ya wizi, hali ya choo ya ubaguzi, hali ya ubaguzi, hali ya majivuno, hali ya kutumia cheo na ukimbia ukweli, na kufisha ukweli, na kuficha ukweli. Hali popote ulipo, kulingana na cheo uko nacho, mahali popote ulipo, lakini unaposikia sauti hii, kubali kubadilika, kubali kufanya na huduma ya Bwana kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirikiano. Napo hautaweza ili saa itakapokuja Yesu anikute niko salama. Yesu ukute uko salama. Jiulize katika muda na saa hii, je, Kristo akikuja au saa yangu muda ukimalizika, ninaenda wapi? Matendo yangu atanikubali kuungana na Kristo? Atakubali kunikaribisha katika mlima wa Sioni? Matendo yangu, matendo yako, matendo yako, tafakari katika mahali popote ulipo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, kutenga muda maalumu. Weka muda maalumu wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Weka muda maalumu wa kusimulia makuu ya Mwenyezi Mungu, maana kulala kuamuka ni kwa fadhili, ni kwa neema tu. Wengi wanahitaji kuiona siku ya leo, haikuwezekana. Tunapewa mataarifa, tunasikia. Angalia kama walio katika vita, angalia wanaoangalia mitandao, angalia watu wanaoangamia kwa dakika moja tu, kwa sekunda moja tu, na wenyewe wanaitamani kuiona siku ya leo. Kwa nini ungali unaangalia? Hauwezi kusema asante, hauwezi kuinua mikono yako juu na kumwambia Mungu asante, maana unaniwazia mema, maana sikuwa bora, maana sikuwazidi wengine, lakini wewe unaniwazia mema, maana una mpango na mimi, na ukamuinuliwe utukufu Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni Mungu wa upendo, Mungu wetu ni Mungu wa anayotuwazia mema, anatuwazia mema, lakini tukubali na tukubali kubadilika, tukubali kuvaa moyo wake, moyo wa upendo, moyo wa huruma, moyo wa imani. Kwa nini vita inatokea wapi? Kwa sababu ya tamaa, tamaa ya ulimwenguni, tamaa ya dunia, ambayo dunia ni nani amekuja na dunia? Ni mfalme gani ameumbwa na amezaliwa na dunia, amezaliwa na fedha, amezaliwa na kitu chochote. Kila mtu amekuja na mikono tupu, na tutarudi sisi wote na mikono tupu. Vita inatokea wapi? Si kazi ya muovu, si kazi ya Ibilisi anaonesha kwamba anaonesha mambo ya dunia, anaoleta mambo ya tamaa, mambo anayotamanika mbele ya binadamu, anaojiinua, anaonesha kama mamlaka ni Ibilisi. Hakuna sehemu nyingine inapotoka. Unapofikiria masiasa na mambo mengine, ni kazi ya ule muovu. Lakini dunia na vilimo vyote ikinateleza, dunia na vilimo vyote vilivyomo ndani ya dunia, vinavyopendeza, vinavyotamanika, vinaendelea kutiririka, vinaendelea kuterereza kama Linaterereza kama maua anavyokuwa mazuri, anaendelea jua linapowaka anaendelea kukauka pole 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 pole, na baadaye anakauka. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mwenye masikio gasikie, mwenye masikio gasikie, na mwenye utazama tazame. Tunapoelekea tujue maandiko yataendelea kutimilika. Tuende kumkimbilia Kristo, tukubali kumuchukua Kristo kuwe Bwana na Mwokozi. Tukubali kutenga muda maalumu wake, tukubali kutenga muda wa kusoma neno la Mungu, tukubali kufanya huduma yake bila laumu, bila laumu, bila majivuno, bila kujiinua, bila kutumia mamlaka, bila kutumia cheo. Lakini kila au viongozi wa mataifa wasimame kuongoza na kuongoza na kusimamia wanyonge kwa haki, kwa umoja, kwa kuongozwa na hekima ya kutoka juu mbinguni. Tuombe ulimwenguni. Endea kuombea wafalme wa ulimwenguni, endea kuombea watumishi wa Mungu na wafalme wa ulimwenguni, viongozi wanaoongoza mataifa katika dunia hii ambayo inaelekea inaendelea kuteleza kuteleza. Tumusifu Yesu Kristo. Basi naamini kwamba mtoto wa Mungu nawe utaamuru kwenda kumshuhudia Mwenyezi Mungu kwa makuu na maajabu anayoyatenda. Utaenda kusimulia matendo yake, utaendelea kusimulia yale amekutendea mbele ya wengine, mbele ya mikusanyiko, ili wengine na wenyewe kwa ushuhuda wako waweze kumpokea Kristo, waweze kuamuru kumupa maisha Kristo, waweze kuamuru kubadilisha maisha yao na kumwamini Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Basi na muda na saa hii tunafikia kipengele kingine, ila kabla ya kipengele kingine tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kuwafundisha, aendelee kuwatafsiria ili muweze kuelewa vizuri zaidi. Ewe Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, ninakuhitaji muda na saa hii. Endelea kutafakari na kutafsiria msikilizaji wangu, ili aweze kuelewa juu, yaelewe vizuri kama inatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana na kusimulia matendo yake makuu, matendo yake ya ajabu, kwa yale yote anayoendelea kututendea. Tuende kumshukuru kwa wakati wote, nyakati ngumu, nyakati za changamoto, nyakati za furaha na nyakati za machozi, ila tuende kusema wewe Mungu utabakia kuwa Mungu, na wewe ndiyo msaada wetu, na msaada wetu utatoa kwako, hakuna sehemu nyingine. Asante Roho Mtakatifu, maana kila mara wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Basi mwambie niguse, mwambie Kristo niguse tena. Inawezekana mara ambapo ulikuwa umejiweka mbali naye, mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Na ukikuwa mgonjwa tena, mwambie akuguse, na akikugusa utakuwa salama. Yeye ndiyo akikugusa utakuwa salama kabisa. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, lakini siku ya leo tunaomba kwanza tuombe amani ulimwenguni, maana Mungu ni wa amani, na tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huyu wa tatu ambaye ametuonesha, na tuombe kibali maalumu atembee pamoja nasi, maana Musa nimwambie, akamwambia Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, usipokwenda nasi, usipokwenda nasi, ni bora tusitoke hapa. Nasi katika mwezi huyu wa tatu, Mungu asiyekuwa pamoja nasi hatutaweza, maana tunajua Ibilisi kwa saa kwa dakika hatuwazie mema, anatuwazia mabaya. Lakini Mungu akikuwa pamoja nasi tutakuwa salama, utakuwa salama mtoto wa Mungu. Na ndio maana tumwambie tawala Bwana, tumwambie niguse, aguse mioyo yetu, aguse, aguse, ili nasi tutakuwa salama. Nitakuwa salama. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Tazama, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Nikubalie, nikutukuze, nikuimite, maana wewe ni Mungu Baba, maana unatuwazia mema. Wewe peke yako ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine hajawahi kuwepo au yupo au atakapokuwepo isipokuwa wewe Mungu peke yako. Unatukuka, wewe ni mtakatifu Baba. Tazama, nasi tumeamuru kutukuza na kuinua jina lako. Ninasema asante Baba, kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili umetulinda na kufika leo ambayo tumefikia tarehe 1 mwezi wa tatu. Bwana, tunasema tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi Bwana Yesu katika mwezi wa tatu, uweze kuangamiza mitego ya ule mwovu shetani, maana tunaelewa kwamba Ibilisi atuwazie mema, Ibilisi atuwazie mema, lakini Baba unatuwazia mema Bwana Yesu, unatuwazia mema Jehova Jire, unatuwazia mema wewe Adonai, wewe Shidai, unatuwazia mema, na ndio maana tunauweka mwezi wa tatu mikononi mwako Bwana. Tembea pamoja nasi kama ulivyotembea na wana wa Israeli. Bwana, angamiza mipango ya ule mwovu shetani aliyoandaa katika mwezi huu mbele yangu na mbele ya watumishi wako na mbele ya watoto wako wa kiume na kike. Bwana, ukasimame, malaika wako akavunje na kuteketeza, akaangamize kila alichokiandaa. Robasaka rimaka tiridaba titorokota rimasakoromokota ramasaka, akavunje na kuteketeza, akaangamize kila mitego, kila mipango ya ule mwovu shetani katika mwezi wa tatu. Tunavunja na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, gusa mmoja baada ya mwingine, angamiza mitego yake, angamiza fikiria zake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mipango yote aliyopanga mwezi huyu wa tatu, Bwana tunakataa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Milango ya ikafungwe, milango ya Ibilisi ikafungwe, mbinu zake zote zikateketezwe. Ritakata kotorokota rimakata rikasakuromokota rimakata katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja na kuteketeza, ninavunja na kuharibu kama mipango yote aliyokuwa mipanga, kila mipango aliyokuwa ameipanga katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu, tunaomba kibali maalum, tunaomba tembea pamoja nasi, tuwezeshe Jehova Jire, tuwezeshe wewe Mtakatifu, ukatembee pamoja nasi, tukuone Baba, tuone fadhili zako, tuone upendo wako. Hatuna msaada mwingine, hatujategemea binadamu, lakini msaada wetu unatoka kwako ulioziumba mbingu na dunia. Na ndio maana tunasema Bwana, utembee pamoja nasi mwezi wa tatu, uwe mwezi wa Injili, mwezi wa kuwaleta watoto wako, mwezi wa mabadiliko, mwezi wa amani. Baba, utulinde Baba, ukatuwezeshe tena, mwezi wa kuweka hatua, mwezi wa maandalizi ya huduma. Rabasaka rimakata rimasakoromokosika risaka rabasaka ritarabababababasaka rimamakasakoromokosa. Asante Bwana Yesu, nina imani Baba utakuwa pamoja nasi. Asante Jehova Jire, asante Baba. Tunaenda kukabisa nchi, tunaukabisa mataifa, tunaomba amani juu ya ulimwengu, tunaomba amani Baba Mtakatifu. Wewe ndiye unaitwa Shalome, Mungu wa amani. Tunawaweka watoto wako wa Ukraini Bwana, tunaweka Bwana na uzidi kuangamia moja na sahi. Bwana, endelea kuwasimamia Mungu, wewe ambaye umesimamia wana wa Israeli Jehova, endelea kuwatetea na kuwapigania Bwana, usinyamanze kimya Jehova Jire, simama kwa ajili ya watoto wako. Wewe Yesu ambaye umekuwa mkimbizi, tazama maelfu na maelfu wameacha nchi kwa sababu ya vita Bwana, tembelea katika mataifa mengine ambayo yanasumbuliwa na ibilisi na vita.
Bwana, endelea kuleta amani Jehova. Tembelea Rusia, tembelea viongozi, tembelea viongozi Bwana, endelea kubadilisha nia zao Bwana, mipango shetani aliyoweka ndani yao Bwana, ukaigeuze Jehova, ukageurubasaka rubasaka rimakasa koromokota ribasaka, ukageuze Bwana, ukageuze Jehova, ukasimame Mungu wetu, ukaonekane Baba, hatuna msaada mwingine Jehova. Tawala watoto wako, tazama ulimwenguni Bwana, ambaye Ibilisi anaenda kujiinua kwa hali ya uwaje, kwa hali ya vita. Tawala Bwana, rudisha amani katika watoto wako, leta amani Bwana katika mataifa, leta amani juu ya wanaohitaji amani Bwana, ili sifa na utukufu iendelee kukurudia Bwana. Wewe ndio mtakatifu, wewe peke yako ndio unaweza Baba, wewe ndio unaitwa Mungu wa amani. Bila wewe Bwana tutaweza, na ndio maana tunawaweka mikononi mwako, tunaweka makimbizi wote Bwana kutoka mataifa tofauti. Bwana endelee kuwalinda na kuwasaidia, Bwana endelee kuwalisha na kuwatetea. Wewe Yesu ambaye umekuwa mkimbizi, usiachilie kamwe, endelea kuwakumbatia, endelea kuwafariji, endelea kuwasaidia walio katika mataifa tofauti, usiwachilie kamwe Jehova Jire, ulinzi wako kuwe juu yao, ni katika jina lako Bwana Yesu. Haleluya. Baba, tunakuletea walio wagonjwa muda na sahi, wanahitaji Bwana uguswa na mkono wako, anahitaji uguswa ambao muda na sahi hana apumue tena, wanaelekea hospitalini. Gusa Bwana Yesu, anayosumbuliwa na kansa na magonjwa ya sugu, anayosumbuliwa na vidonda vya tumbo, anayosumbuliwa na magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya mishipa, magonjwa Baba ya vivimbe, risaraba tindrabasaka tandrabasaka romasaka romokota rimakata risaka rabasaka rikorobota rinarabasaka romokosaka. Endelea kugusa Bwana Yesu, endelea kuteketeza vidonda vya tumbo, nafuta kwa jina la Yesu magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa. Yesu, endelea kugusa. Ukimgusa mama huyo atakuwa salama, ukimgusa baba huyo atakuwa salama. Gusa mikono yake, gusa miguu yake, gusa figo lake, gusa mbavu zake, gusa tumbo lake, gusa uso wake, gusa kichwa chake, gusa shingo lake. Bwana endelea kugusa, gusa Bwana Yesu, magonjwa gatoweke, magonjwa gafutike. Gusa Bwana, anahitaji damu, muongezee damu Jehova, damu yake ikauke. Anahitaji maji, muongezee Bwana Yesu, ukamwezeshe Jehova, katika jina la Yesu. Mauti kila ndani anafuta kwa jina la Yesu. Akanapumulia katika mpira, walio katika koma, Bwana anatangaza ushindi, Bwana anatangaza uponyaji. Wako wanafanyia operation, walio na vidonda Bwana, muda na saa endelea kuunganisha Jehova, watie nguvu, wawezeshe madaktari, nafunika madaktari, nafunika vyombo wanavyotumia, nafunika vyombo wanavyofanyia operation, wanavyofanyia upasuaji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana natamka uzima, rimasakarita kontarabasaka kiritarabasa kurobokota, ninatangaza uzima juu ya baba huyo, juu ya mtoto huyo, juu ya mama huyo, juu ya kijana huyo, katika jina la Yesu. Gusa mama huyo mjamzito, gusa aliyo mjamzito Bwana, natamka uzima juu ya kiumbe chake na juu yake Bwana, endelea kumkumbatia, muwezeshe Jehova aweze kujifungua salama, musaidie Mungu. Tunawaweka wote ambao wanahitaji na waliowatasa kwa jina la Yesu. Bwana, tunaweka mwezi huyu wa tatu uwe mwezi wa kufunguliwa, uwe mwezi wa kufunguliwa. Waliowatasa, waliokuitwa kama ni gumba, Baba, usinyamanze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuta zikaanguke, vizuizi gatoweke kwa darabasaka rimakata ribasakuromokota kwa jina la Yesu. Natia chumvi ndani ya maji ikakuwe nuru, ikuwe ushindi. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale utayatenda katika mwezi wa tatu. Asante kwa wale utaenda kuwagusa. Asante kwa wale ambao unawaletea amani. Tawala ndoa ya mama huyo, baba huyo, Tawala anahitaji kuoa, kuolewa. Tawala anahitaji Bwana amani. Tawala anahitaji Bwana uhamishaji. Tawala Bwana anahitaji uchumi uongezeke. Anahitaji usomeshe watoto wake. Anahitaji kusoma. Anahitaji Bwana upate kazi. Wote tunawaweka mikononi mwako. Anahitaji amani ndani ya utumishi wake. Bwana muwezeshe, wape umoja, wape amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Endelea kufunga katika mfungo huu. Mungu atenda kuonekania. Kamba zinakatika, minyororo inakatika, kuta zinaanguka na Mungu anajibu. Omba kwa imani bila kuwa na mashaka, maana tunasimulia huyu Mungu na matendo yake ya ajabu. Yeye ni yule yule, hajabadilika. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Basi mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Usinyamanze kimya, ende kutafakari juu ya maisha yako, juu ya mwisho wako. Nende utafakari juu ya mwisho wangu, hatutatenda dhambi kamwe. Mimi na wewe ni wasafiri. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mungu atembee pamoja na wewe. Nafunika chombo unachoitumia unapotembea, unapokanyaga, na achilia damu ya Yesu. Malaika mkuu Mikaeli awe pamoja na wewe. Amina. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina. Kwa heri, mtoto wa Mungu.